Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote mwenda kwa kuu jahazi hakowi wala haoni miuja, na ilivyo desturi, dau kubwa huelekea kilindini, nalo dogo huamba mwambao. Hili letu ni kuu tena kukuu, haliogopi mawimbi ya bahari. Awali yote ni kujulia hali, nikitumai kwamba hali yako ni shwari, si tu wazima na buheri wa afya na imara kama chuma cha pua. Hali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli. Kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza, nikiwa nahodha wa kipindi. Wageni wangu ambao ni wanajopo wa leo wamekwisha jaajaa studioni kama pishi la ubwabwa, wakiwa tayari kama mbwa msasi, na unavyojua siku zote mbwa msasi huwa mkali. Tunaye ndugu Richard Omwange, mwalimu katika shule ya State House Girls hapa Nairobi. Vile vile tunaye ndugu Benson Masanga, Queen of Apostles hapa Nairobi, shule ya kiseminari. Wamekwisha jaajaa studioni, watakuwa wanafanikisha uchambuzi wa tamthilia Kigogo. Tamthilia yenyewe ndio hii. Wale ambao mnafanya KCSE hata watawafaa sana, msiwe na kiwewe wala kibuhuti. Mbali na tamthilia hii, tunayo maswali ambayo yanadhaminiwa na shirika la Spotlight. Ukiangalia nyuma yangu utaona matopa ya vitabu. Ndugu Irungu ambaye ni afisa wa mauzo wa Spotlight amenijuza kwamba washindi wa awali ambao hawakuwa wamepigiwa simu wamepigiwa. Ikiwa hujapigiwa, nijuze kupitia nambari ya rafa ambayo ni 0739110544. Tuna Shamimi wa Chuo Kikuu cha Pwani amekwisha tumiwa tuzo na amenitumia picha kwenye WhatsApp. Kwa hivyo ikiwa hujatumiwa nijuze. Nimemuuliza ndugu Mhangala kaniambia bado. Kwa hivyo ikiwa hujatumiwa sema nami kupitia nambari hiyo ya rafa. Kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha na kwenye Twitter ni kaka Okello Kevin. Acha niwageukie wageni wangu niweze kusema nao. Awali yote nakukaribisha tuweze kubanana sako kwa bako na kupachana pachipachi starehe. Mwalimu, habari za leo?
Nzuri sana, labda yako.
Ndugu Benson, mie mzima bwana.
Haya, hata mimi niko
Labda nyie wa Queen of Apostle.
tuko salama.
Naam.
Tunapambana, tunaendesha gurudumu hili la masomo.
Ni shule ya mseto ama shule ya mabanati au wavulana?
Ni shule ya wavulana.
Naam, naam, nashukuru. Kisha tunaye ndugu Richard pale Ikulu.
Pale Ikulu kando kando.
State House Girls. Habari za State House Girls?
Tuko salama kabisa, alhamdulillah.
Naam.
Ya, tunashukuru.
Najua kule hamlali njaa, hampumui hewa tunayopumua huku.
Haturushiwi makombo.
Naam. Kama wanasaga moyo.
Tuala kile cha Ikulu
Shule yako na ya ndugu Benson ni shule za hadhi, shule za kitaifa, shule za kitabaka, tabaka la juu, shule za walala heri.
kabisa.
Naambiwa karo mwaka mmoja ni milioni 1.
Walalahoi pia wapo.
Naam.
Ndio.
Karibuni kwenye kipindi bwana.
Sasa
Tunashukuru.
Maandalizi yanaendeleaje ya KCSE?
Asante. Yako katika mkondo wa lala salama sasa.
Naam.
Tunahesabu dakika.
Naam.
Tulikuwa tukihesabu siku, lakini sasa ni dakika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wale ambao wako katika kidato cha 4, najua kwamba wako tayari kabisa na wako na nakala yao sasa hivi ya Kigogo.
Naam. Naam.
Tuandamane moja kwa moja.
Naam.
Kukiwa na swali wanaweza kuuliza.
Ndugu Benson, maandalizi yanaendeleaje katika shule yako? Watahiniwa wanasema nini kuhusu Kigogo, kuhusu Chozi la Heri?
maandalizi haswa, watahiniwa wanasema kwamba wamesubiri mtihani huo kwa hamu na gamu, wanatarajia
Naam. Naam. Kwa hivyo wameiva wana.
wanaungua.
Naam. Karibuni kwenye kipindi.
Wasiungue lakini kabla mtihani.
Naam. Asanteni kwa kuja bwana.
Tunawahitaji.
Mrisho Mpoto anasema asanteni kwa kuja.
Sasa
Na acha tuende kwenye awamu ya maswali. Maswali haya yanadhaminiwa na shirika la Spotlight. Kuna matopa ya vitabu, kuna hivi niliwaonyesha Jumapili iliyopita. Ukikimbia dukani ukiviwahi vitakufaa sana vitabu vya shirika la Spotlight. Mwelekezi, naomba tupate swali la shule ya msingi, shule za msingi Jumapili iliyopita ya tarehe 7. Ikiwa liko tayari mnaweza kuliweka kwenye kiwambo. Nashukuru. Swali lisema hivi: kamilisha, bendera ilipepea pengo mlingoti kitone. A, juu kwa mlingoti. B, juu kwenye mlingoti. C, juu na mlingoti. D, juu ya mlingoti. Mwelekezi, unachagua lipi? Umegonga ndipo, umegonga ndipo. Na ajabu ni kwamba hatuna mshindi. Laiti ungalituma ungegonga ndipo. Laiti ungalituma. Hatuna mshindi katika sehemu hii. Kwa hivyo jibu alivyosema mwelekezi ni juu kwenye mti. Wengi walisema juu ya mti.
Ukisema juu ya mlingoti, ukisema juu ya mlingoti inamaanisha mlingoti chini alafu bendera juu. Kwa hivyo ni juu kwenye mlingoti na mwelekezi umegonga ndipo. Wengi walisema juu ya mlingoti na wakaambulia patupu. Naona mwelekezi ulipata A katika Kiswahili. Kwa hivyo jibu ni ba, juu kwenye mlingoti. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu Jumapili iliyopita tarehe 7. Swali lisema tunga sentensi tatu kuonyesha matumizi matatu tofauti ya kiambishi li. Hili ni swali la KCSE mwaka wa 2013. Karatasi yenyewe ndio hii. Hili swali lilitoka hapo ukurasa wa 10 KCSE mwaka 2013. Kwa hivyo mjiandae andae, haya maswali nayatoa kwenye baadhi ya karatasi. Kwa hivyo majibu ndio haya, na mwelekezo unaweza kuweka kwenye kiwambo matumizi tofauti ya kiambishi li. Huwakilisha au huonesha wakati uliopita. Kwa mfano, alikuja Jumamosi. Alikuja Jumamosi, kuna kiambishi li, wakati uliopita. Pia huwakilisha au huonesha ngeli husika. Kwa mfano, ngeli ya li li ambayo inajua joto, lepe, vile vile ngeli ya lia ambapo tuna nomino kama embe. Kwa mfano unaweza sema embe limeiva, maembe yameiva. Jua limechomoza, hatuna wingi wa jua. Jua liko katika ngeli ya li li. Kwenye mfumo wa KCSE unasema tu li, tuna huo ukapa, lakini kwenye CBC tuna ngeli ya li li imeidhinishwa, ingawa haijafika kwenye shule za upili, itafika baadaye. Pia hutumiwa katika uundaji wa maneno na minyambuliko ya vitenzi. Kwa mfano lia, lipa, liwa, lisha, fungulia, simulia. Hiyo ni minyambuliko ya vitenzi. Hayo ndio majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita. Hatuna mshindi katika maswali yote mawili. Tuende kwenye swali la leo, shule za msingi. Swali linasema hivi: sehemu ya nyuma ya nyumba huitwa, sehemu ya nyuma ya nyumba huitwa, nadhani katika Kiingereza ni backyard. Kwa hivyo nataka katika lugha ya Kiswahili utahitaji sehemu ya nyuma ya nyumba huitwa. Hilo ni swali la shule za msingi. Ikiwa una simu piga picha. Twende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Shule za upili na viwango vya juu. Swali nasema ainisha silabi katika neno lifuatalo. Ainisha silabi katika neno lifuatalo. Kitone. Nukta pacha sio kitone, dungwa. Neno ni dungwa. Hayo ndio maswali ya leo. Sema nasi kupitia 0739110544 kwenye Twitter na kaka Okello Kevin, na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Acha nitagusane na walimu. Mwelekezi, imesalia ngapi tuende mapumzikoni? Sawa sawa, acha tuanze. Walimu, na mnaweza kuchangia kidogo
Naam, tuko ndio tunaingia sasa katika onyesho la nne.
na onyesho la nne.
Katika kipindi kilichopita najua kwamba walimu waliokuwepo walichambua onyesho la tatu likaishia mahali ambapo Chopi anakuja kumtoa yule Sudi aliyekuja kumtembelea Ashua pale katika chumba cha wafungwa.
Naam. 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 Naam.
Kisha Chopi ambaye anaonekana kuwa ndio anaonekana kwamba ana mdomo mchafu, anasema hamjamaliza kupigana kisi, anauliza
Na amepigwa ujinga ukamtoka. Na tumesahau kuambia leo ni siku ya wapendanao Valentino.
maana anauliza leo ndio hiyo kisi imejileta tu hapo. Kwa hivyo
Mwelekezi, nimevalia tu ili shati siku ni kama sadifa.
huku dhamiria kwamba
Labda ni sadifa, ni coincidence tu. Naam.
ndio ni sadfa.
Hata sikujua kwamba nimekumbuka tu leo ndio Valentine. Naam.
Ndio, lakini tunawatakia wapendanao kila laheri.
Naam. Naam. Na si wagombanao.
Si wagombanao, lakini hata wagombanao ndio wapatanao.
Naam. Ndio wapendanao. Naam.
Kwa hivyo siku moja pia hata labda mwaka ujao watakuwa ndio wapenzi.
Naam.
Kwa hivyo onyesho liliishia hapo mahali ambapo Sudi anaondoka na anamwacha Ashua. Tunaambiwa kwamba anabaki akilia na sauti inafifia, kisha tunamaliza hilo onyesho.
Naam. Naam.
Kwa hivyo leo tunafungua ukurasa katika onyesho la nne ambalo lina matendo mawili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tendo la kwanza linafanyika katika kwa kina Tunu ambapo tunakutana na Bi Hashima ambaye ni mamake Tunu.
Naam. Naam. Naam.
Kumbuka kwamba hili Tunu tulisema hapo awali kwamba ni la kimajazi.
Naam. Naam.
Tunu kumaanisha ni zawadi ama ni tuzo ambayo wamepewa, labda huenda ikawa kwamba ndio inaleta mapinduzi katika Sagamoyo.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo tunakutana na mamake Tunu Hashima akiimba wimbo fulani. Sijui mwalimu, huo wimbo unaashiria nini? Unaweza Kuwa kwamba una maana fulani.
Natumai huo wimbo unamrejesha
Na mwalimu anakaa mwanamuziki, anaweza kutuimbia kidogo huo wimbo.
Ndio.
sidhani sauti yangu natumai hainiruhusu kuweza kuimba, labda sio kana kwamba siwezi, sidhani kama ninaweza kufanikiwa.
Naam. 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 Naam.
Lakini unaweza ukasema kidogo kuhusu wimbo.
Kuhusiana na wimbo huo. Wimbo huu ambao ulikuwa unaimbwa na Shima wakati alikuwa anapepeta mchele pale nje, ni wimbo ambao unaashiria, unarejesha mawazo yake kule nyuma, matukio yaliyotokea. Anasema kwamba twasema area iliyopita jana, kila uchao twasema area iliyopita jana, kwamba anakumbuka visa ambavyo matukio ambayo alipitia kule Sagamoyo kutokana na uongozi huo wa kidhalimu. Pia katika wimbo huu bado anamkumbuka kifo cha mumewe Jabali, anakumbuka kwamba anaamini kwamba wako pamoja kiroho lakini kimwili wametengana, kwamba siku moja watakuja kutana katika safari yao ili aweze kumwona, licha kwamba pia bado anapitia mahangaiko bado katika uongozi huo mbaya wa Majoka.
Anampa ahadi. Lakini ahadi yenyewe pale mwisho, katika mstari wa mwisho wa wimbo, tunaambiwa kwamba hapa hapataniweka. Anataja kwamba mahali ambapo anaishi hapatamweka.
Naam.
Je, kuna umuhimu katika huo mstari kwamba labda huenda ni mahali ambapo hapadumu?
Naam.
Ndio. Alafu anamwambia kwamba najua tutaonana.
Acha tupige tani saumu, tukirejea tutakuwa tunaendeleza uchambuzi. Na mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, wambali wanaweza kusakura KUTV Kenya, kipindi kipale. Tunapata fursa hii kupiga tama la maji kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.
Did you gain some weight during that quarantine period? Have you been looking for a program where you can watch, work out and lose some weight, get that good body, get the abs? Don't worry, no, because us as Let's Be Fit, we got you. You're going to be coming each and every Thursday, 6:30 a.m. to 7 a.m. Don't miss any of our episodes. Remember, it's only on KUTV.
So I'm gathering two major things from this particular conversation, even this far, is that one, there's the aspect of leadership. The fact that your team was comprised of members even outside the engineering space, like yourself, we have somebody in nursing. So why did you see the need to integrate people outside your field?
First of all, I want to say that leadership is important. And for any industrial revolution you see, there is usually pioneers of it. So it's usually people who see the need of involving other people and, of course, telling guys, okay, it's doable.
Welcome to Sophie's Gallery, Nairobi's luxury furniture store. With a new store coming soon to Anana Center, we are celebrating our growth by giving you a clearance sale with up to 50% off all furniture. Find us at Two Rivers Mall on the first floor, because this deal you don't want to miss. So hurry while stocks last. See you there.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi Mawimbi ya Lugha, kipindi kimbashara. Tunaendelea na uchambuzi wa tamthilia ya Kigogo. Nafurahi kwamba mnasema nasi. Huyu anasema hamjambo mafarisi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Jawabu ali ni shuli, sehemu ya nyuma ya nyumba. Mwalimu Omlimi Clifton, shule ya msingi ya Lepic. Bwana Irungu alinipigia majuma matatu yaliyoisha, japo hidaya sijapata.
Natumai ndugu Irungu anafuatilia, atakuwa anasema naye baadaye. Mwalimu, naomba tuendelee sasa. Tendo la kwanza, onyesho la nne.
Onyesho la nne, tendo la kwanza, tulikuwa tumesema kwamba anaingia Siti kumtembelea Tunu ambaye ni rafikie Siti na Tunu na Sudi wanaharakati, na tunaambiwa kwamba pia Siti ni nduguye
Nduguye Kombe.
Kombe, nduguye Kombe. Kwa hivyo amekuja kumtembelea kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa amevamiwa huyu Tunu, ana maumivu sana, na anapomtembelea kidogo mamake anashtuka. Kisha wanaanza kuzungumza kuhusu mamake Tunu. Sasa anashtuka, wanaendelea kuzungumza kuhusu matukio ya Sagamoyo jimbo, jinsi wanavyoogopa kwamba wametutia woga mwingi sana. Kwa hivyo kuna hali ya taharuki ambayo ipo kutokana na huo uvamizi uliofanyika. Ni kupigana na harakati za ukombozi. Walikuwa washaanza, unajua maji ukiyavulia shati uyaoge.
Lazima. Naam.
Aliambiwa hivyo Sudi hapo awali kwamba alikuwa ashaanza harakati, lazima aendelee. Kwa hivyo Siti anakuja na anamjulia hali Bi Hashima, anamwambia kwamba amemtembelea ili aone anavyomudu hayo majeraha.
Naam.
Je, mwalimu na la kuongezea kuhusu?
Labda la kuongezea pale ni mojawapo pia Hashima anaposema kwamba ana uoga, inaashiria kwamba mojawapo ya mbinu ambazo Majoka anatumia kusalia uongoni, anauzia watu uoga, anatumia uoga na vitisho.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inaashiria kwamba bado anaendeleza ule uongozi wake wa kidhalimu kutumia uoga na kadhalika na vitisho.
Naam.
Maanake pale mbeleni tutaona hata Siti anasema kwamba wametishiwa.
Naam.
Hashima anamuuliza wametishiwa nini? Kwamba vikaratasi viliweza kurushwa, vijikaratasi vya kuashiria kwamba wahame, wahame.
Naam.
Na Hashima anauliza kwamba wahame waende wapi, na kwa miaka na mikaka wamekuwepo pale, tutawaondoa vipi watu katika ardhi yao ambayo wamekuwa wakimiliki, wamekuwepo pale miaka na mikaka.
Mhm. Naam. Naam.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama uongozi wa Majoka unatumia vitisho na
Ndio, kama mbinu mojawapo ya ndio kuwakabili wapinzani.
kuwakabili wapinzani. Naam.
Lakini tunaambiwa katika ukurasa wa 52 kwamba siafu huwa wengi, si rahisi kuwamaliza.
Naam.
Likipamba lishapamba, hauwezi kuliziba kwa ungo.
Naam.
Je, siafu hawa wanaozungumziwa, je ni majazi, ni mbinu fulani ama hii ya siafu, kwamba siafu huwa wengi? Siafu najua huwa ni
Mimi naona ni kama jazanda.
Ni jazanda.
wavamizi, ni jazanda.
Naam.
Kwa hivyo tufahamu hilo.
Nadhani hawa siafu labda tuwaeleze watahiniwa inamaanisha nini? Labda ni wanasagamoyo ama wanaharakati.
Ni wanaharakati na kuwamaliza si rahisi.
Naam. Naam.
Unajua siafu ukivamiwa, najua kwamba tunajua wakati mwingine siafu anaweza kuingia katika suruali kisha
Naam. Na si rahisi kuwaua, si rahisi kuwa. Naam.
si rahisi kumuua, kisha atakusumbua kwa sababu ni mdogo, lakini akikuvamia anakuvamia vibaya.
Naam. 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 Naam.
Ni kana kwamba inaonekana hawa kina Tunu na Sudi ni wadogo kwa sababu ya kimamlaka, lakini inaonekana wanauma sana kama siafu.
Naam. Naam. Na hata siafu wakati mwingine ukiwafinya, ukimfinya atajifanya amekufa, lakini baadaye ukiondoka tu naendelea na safari.
Lakini ataendelea na safari.
Naam.
Utakuwa umekwisha kidogo madhila, utakuwa umesikia yale madhila kidogo, umepitia madhila ya siafu, kabla umfinye atakuwa kidogo amefikisha ujumbe wake.
Ndio. Kwa hivyo ni jazanda hiyo ya kuonyesha hizo harakati kwamba zitaendelea hata hivyo.
Naam. Naam.
Kisha tukivuka ukurasa wa 53, Hashima anasema damu ni mbaya mwanangu, inamwagika nyingi Sagamoyo. Hayo ni masikitiko.
Naam.
Anasema kwamba ardhi imeingia najisi, inateketea.
Naam. Naam.
Yaani kwamba kuna shida sana.
Naam.
Anarejelea, anakizungumzia damu, anarejelea kwamba kuna madhara ambayo yamefanyika na lazima ardhi ilipize. Ndio maana amesema kwamba ardhi imeingia najisi, yaani imechafuka kabisa.
Naam. Naam.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo damu ni taashira, mbinu ya taashira, yani ishara ambayo inahusiana na sifa za kitu fulani. Kwa hivyo damu ni taashira pale kuashiria kwamba vifo ambavyo vimetekelezwa kule Sagamoyo na kadhalika. Pia pale katika ukurasa wa 52 Hashima kwamba kuna sifa moja inaonekana Hashima kutokana na jina lake la kimajazi kwamba ni mtu mcha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sifa yake pale inaonekana pale kila mara anamrejelea, kauli zake ni za kumrejelea Mwenyezi Mungu, unamtegemea Mwenyezi Mungu.
Naam.
Alhamdulillah, inshallah na kadhalika.
Naam. Kwa hivyo mtahiniwa anaweza sema ni mcha.
Ni mcha Mungu, ni mcha Mungu.
Ni mcha Mungu.
Naam.
Mcha Mungu ni mtu ambaye anamheshimu sana na anamtegemea.
Naam. Naam.
Hata Siti anasema kwamba tunamtegemea Mungu katika ukurasa wa 52 kutokana na maneno ya Hashima.
Naam. Naam.
Tukiendelea kidogo tunaona kwamba wanasikia sauti ambayo inawazuzua kidogo, sauti ya Tunu akiwa ndotoni kwamba
Ananyang'anywa mkufu.
ndio. Kisha wanamuuliza katika ukurasa wa 53, Tunu ni nini? Alafu anasema kwamba ni ndoto. Ndoto yenyewe inaonyesha kwamba ni Marara ambaye anamfukuza, anataka kuchukua mkufu.
Naam. Naam.
Nafikiri mkufu pia ni linaashiria kitu fulani, mwalimu.
Natumai mkufu ni jazanda kama tunaweza kukubaliana, si ndio?
Naam.
Inaashiria uongozi kwamba Marara, mzee Marara anataka anaonekana kwamba Tunu anakaribia kuchukua ule uongozi, mwangaza umeanza kuonekana, mabadiliko. Tunu ameleta ukombozi pale. Sasa anaona ni afadhali amzuie mapema asichukue kiti chao cha uongozi ambacho kimekuwa na unasaba, kimekuwa kikirithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Naam. Kile cha dynasty.
Yeah, dynasty kwa hakika.
Naam.
Sasa
Naam.
Siasa za dynasty na
Naam.
okay.
hiyo nyingine
System.
Yeah.
sijui inaitwaje.
Nini the deep state.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inaonekana kwamba hizo siasa pia zilikuwepo, kwamba sasa mkufu ambao unaashiria uongozi unaelekea kuchukuliwa.
Naam. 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 Na naashiria kwamba kidogo sauti yako si shwari, na acha turudi kwake wakishughulikia sauti yako. Naam. Ndugu Benson.
Oh, naweza kuendelea.
Naam.
Kwamba mkufu huu jinsi tulivyosema hapo awali kwamba unaashiria kwamba ni uongozi ambao majoka na familia yao haswa hawataki kukubali nasaba yao, hawataki kukubali uongozi huu uondoke kwao, wanataka uendelee kuwa wanaendelea kumiliki licha kwa vyovyote.
Naam. Naam. Naam.
Wakiona mtu yote ambaye analeta ukombozi wanajaribu kumalizana naye mapema.
Na haya mambo ni bayana katika bara la Afrika, hata Afrika Mashariki tumeona Zimbabwe, nchini Uganda, lakini watahiniwa wasitaje haya kwenye mitihani, wataadhibiwa vikali sana.
Haswa yanatendeka sana hivi majuzi nchini Uganda, nchini ya, kwa sababu haswa mtu anaweza kuwa mtu ambaye anaweza kuwa anasaisha ni mtu ambaye anaweza kuwa amewahi kuishi katika eneo hilo, ama ni mfuasi wa yule ambaye anatajwa.
Ni mfuasi ama ni mfuasi wa yule ambaye anatajwa. Naam.
Kisha basi unapoandika hivyo, binadamu tuna hisia, atakuwa na mwelekeo hasi kuhusiana na majibu yako ya haswa.
Naam. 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 Naam.
Anaweza kuwa katika mrengo fulani kisha ikawa kwamba ameutaja.
Naam.
Na unajua ukitonesha huenda ukaibua hisia ambazo huwezi kuzimaliza.
Naam. Naam. Naam.
Hata hivyo tunaona kwamba huo mkufu ambao unaashiria uongozi ni kana kwamba unaenda kubadilika kabisa. Ndio maana kunakuwa na hiyo ndoto. Lakini Hashima bi Hashima, ukurasa wa 53, anamwambia kwamba si ndoto, ni tukio la utotoni. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa kimefanyika hapo awali, lakini kinajitokeza kwa njia ya ndoto katika usingizi, Tunu akiwa usingizini. Nakumbuka kwamba Tunu alikuwa akiuguza majeraha ya kuvamiwa kutokana na zile harakati ambazo walikuwa wamefanya hapo awali.
Naam. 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 Naona maudhui ya udhalimu ama si udhalimu, tuambiaje watahiniwa haya majeraha anayopata Tunu?
Tunaweza kusema kwamba ni udhalimu kwa sababu anaumizwa.
Naam.
Ni kana kwamba kuna watu ambao walitumwa kumuumiza. Na katika hili onyesho, katika hili tendo bado anasema kwamba huenda ikawa ni Sudi.
Naam.
Ameanza kumshuku Sudi. Lakini unajua mwanaharakati mwenzako huenda ni mambo ambayo wakati mwingine anaweza kufanyika kwamba unaweza kuanza kumshuku mwanaharakati mwenzako.
Naam. Naam. Kwa sababu mbona hajaja kumtembelea?
Kwa nini hajaja?
Naam.
Huenda ikawa amehusika katika huu uvamizi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mambo ya kawaida katika siasa.
Naam.
Wakati mwingine mwenzako ambaye mko naye katika harakati anaweza akaambiwa vuka upande huu.
Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba Tunu anashuku sana, huenda Sudi akahusika.
Naam.
Kwa sababu siku moja pale ofisini Sudi aliweza kudokezewa kwamba akitaka kufaidika zaidi, familia yake ifaidike, anawe ahakikishe kwamba amenawa mikono na wazee.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo jambo hilo bado linaendelea hapa.
Na je, kauli hii inamaanisha nini? Kushiriki ufisadi ama kufanya nini?
Haswa kushiriki ufisadi, kukubaliana na uongozi wa kidhalimu katika shughuli zao zote, harakati, na pia kukua kibaraka chao yani haswa.
Naam.
Kuwaunga mkono katika harakati. Haya. Kwa hivyo nafikiri kwamba jinsi anavyosema kwamba huenda Sudi akahusika, lakini mamake Hashima ambaye tunaona kwamba ni mcha Mungu sana, anamheshimu Mungu na anamwambia kwamba haiwezi ikawa kwamba ni Sudi aliyefanya hivi. Kwa hivyo anamkanya, anamwambia kwamba Sudi huenda ikawa labda amechelewa, lakini atakuja.
Lakini Tunu naye anamweleza kwamba wakati baadhi ya hao wavamizi, mojawapo hao wavamizi walimwambia kwamba ati kuna mtu alihusika, rafiki yake mwanaharakati mwenzake ndiye alijihusisha. Kwa hivyo huenda hao ambao walimvamia kundi hilo la majoka, huenda ni kana kwamba ndio ile lilipomkengeusha akili, kumbadilisha mawazo ya Tunu kidogo kwa kipindi fulani.
Naam. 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 Na naona pia inaweza kuwa mbinu ya majoka. Inaweza kuwa mbinu ya majoka kutenganisha hawa wawili.
Propaganda.
Ndio inaweza kuwa mbinu ya propaganda ili kwamba awatenganishe.
Naam. Naam.
Kwa sababu katika ukurasa wa 54 tunaambiwa kwamba Tunu anasema mmoja wa wavamizi alikiri hayo.
Naam. Naam.
Alikiri kwamba Sudi na Ashua ndio walioiwinda roho ya Tunu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jinsi unavyosema kaka, huenda ikawa ni mbinu za majoka.
Naam. Ni kama mganga. Mganga ukienda kwake atakwambia anayekuroga ni rafiki yako
Ni fulani.
Jirani yako.
Ndio ni
Bwana Masanga.
Jirani yako.
Naam. Naam.
ili msiendelee kusikilizana.
Naam.
Ndio, alafu anasema Tunu anasema bado kwamba alinikanya niache kunyemelea waume wa watu mabibi zao wakiwa wamefungwa. Unaona, kwa hivyo hizo propaganda inaonekana kwamba zinaingia hivyo vizuri.
Naam.
Na ndio maana tunaambiwa kwamba hata akiwa jela huyu Ashua alikuwa anasema kwamba huyu Sudi huenda ikawa ana mahusiano hapo awali katika maonyesho yaliyopita. Ndio.
Natumai pia inaashiria kwamba Tunu licha ya kwamba ni wa jinsia ya kike ana ujasiri sana.
Naam.
Licha ya kuvunjwa hata mfupa wa muundi, anaendelea bado, hafi moyo.
Naam. Naam.
Ingekuwepo ni mtu mwingine, unapovamiwa hivyo, kesho unaenda kwenye vyombo vya habari unakiri umekubaliana na uongozi fulani.
Naam. Naam. Na hata naona mwishoni mwa onyesho, mwishoni mwa nadhani tendo la kwanza, licha ya maumivu bado anaondoka kuendelea na harakati.
Sasa wewe
Ndio, katika ukurasa wa 55 anasema kwamba mama, nitakwenda nisimulie kisa.
Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba hafi moyo. Tunaweza kusema ana sifa gani mwalimu? Kwamba anajikaza sana hata ingawa ana maumivu, anataka kuondoka akashirikiane na wanaharakati wenzake.
Je, sifa ya mwenye bidii itafaa ama haifai ama jasiri?
Jasiri tu.
Tunaweza kusema kwamba ni jasiri na tuseme kwamba ana msimamo
Naam.
Dhabiti.
thabiti, kwa sababu anataka kuendelea kupigania hizo harakati za ukombozi hata ingawa amevunjwa mguu.
Naam. Naam.
Unajua ingekuwa ni mtu si jasiri, ingekuwa mtu muoga, angesema nimevunjwa, ngoja
Naam. Kivunjwa mara moja. Kivunjwa mara moja una Naam.
Anaondoka.
nitaondoka.
Naam.
Ndio.
Tunatafuta umetimia wakati tuende mapumzikoni mwelekezi. Anajuza tuende mapumzikoni, tukirudi nitakuwa na punguza punguza rafa.
Kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunachambua tamthilia Kigogo, onyesho la nne, tendo la kwanza. Tukirejea itakuwa ni tendo la pili katika onyesho hili la nne. Tunarejea hivi punde.
The power of dreams.
There are like three mainly in Kenya, which are common. There's a Honda Hybrid, a Honda Fit Hybrid, Honda Fit Shuttle Hybrid, and the Honda Insight. The fuel system will shut down, so the hybrid will take over, and that is when you're not using the AC.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name KU, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
So I'm gathering two major things from this particular conversation, even this far, is that one, there's the aspect of leadership. The fact that your team was comprised of members even outside the engineering space, like yourself, we have somebody in nursing. So why did you see the need to integrate people outside your field?
First of all, I want to say that leadership is important. And for any industrial revolution you see, there's usually pioneers of it. So it's usually people who see the need of involving other people and, of course, telling guys, okay, it's doable.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources, resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho kipindi Mawimbi ya Lugha, kipindi kimbashara wa Mbali wa Sakure KUTV Kenya kwenye Facebook. Tuko katika onyesho la nne, tumemaliza tendo la kwanza, tunaingia katika tendo la pili. Walimu, naomba tuendelee tendo la pili sasa.
Tendo la pili linatukia kule kwa Mangweni pale inaonekana kwamba shughuli zimechacha sana za kujistarehesha, uraibu wa vileo pale inaonekana pia kuna matumizi ya mihadarati inaonekana pale, watu wamepumbazwa akili pale kidogo, watu wamepumbazwa akili na vileo na kadhalika, na nyimbo ambazo zinaendeleza starehe watu kwenye wana kwa staha. Mama Pima tunaona anasema hivyo. Kwa hivyo pale kwenye Mangweni Ngurumo yupo, inaonekana kwamba aliwasili pale mapema sana. Tunu anapoingia pale, Tunu, Sudi na Siti, Ngurumo anashangaa kidogo na kumkejeli kusema kwamba leo mvua itanyesha. Kejeli, dhihaka, anatoa dhihaka pale kwamba leo mvua itanyesha, kwa nini leo tumetembelewa na mahashumu hawa ambao wametembelea leo katika eneo yetu hii.
Naam.
Kidogo pale Ngurumo anawakaribisha kwamba kuonyesha mandhari ambayo wapo ni mandhari ya starehe.
Naam.
Wasilete pale siasa zao ambazo zina maana.
Naam.
Anawakaribisha na vileo, lakini Tunu anakataa.
Naam.
Sudi anamwambia kwamba mbona unaweza kuwa umekuja umetembea Sudi anasema Ngurumo
Anasema kwamba huwezi kuandamana na wavuvi kama hutaki kula.
Naam.
Kitoweo kipo, kwa hivyo ule.
Naam.
Anamaanisha kwamba hawezi kuandamana, hawezi kuenda kwa walevi kisha akaketi tu bila kuonja.
Naam. Naam.
Lakini inaonekana kwamba hii sehemu Mangweni kumejaa ulevi sana.
Naam.
Hata Mama Pima mwenyewe Asia amesahau jina lake.
Naam. Naam.
Ukimuita Asia hawezi kuitika, lakini ukimuita Mama Pima, anaitika.
Naam. Anaitika. Naam.
Ndio maana nafikiri ameambiwa kwa dhihaka hapo 56 ukurasa kwamba Ngurumo anasema, yaani siku hizi hutambui jina lako halisi.
Naam. Naam. Naam.
Unatambua Mama Pima tu, Asia umeliachia nani?
Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba ulevi umekithiri.
Kwa hivyo anapenda sana akiitwa Mama Pima.
Ndio, ulevi umekithiri hapa. Ni Mama Pima kweli, kwa sababu anavidondoa hapa vikombe, na ndio maana anawakaribisha kina Sudi kwamba wamekuja wastarehe.
Naam. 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 Naam.
Inaonekana ni nadra sana kuja hapa. Ndio maana wanaambiwa kwamba leo kutanyesha mawe.
Naam. Naam.
Nafikiri anasema hivyo.
Naam.
Kutanyesha mawe, huyo ni Ngurumo kwa sababu ya kufika.
Na nadhani uongozi wa Majoka ndio unatoa kibali kwa Asia kuendesha hii biashara ya pombe haramu.
Kwa hakika. Alafu kwa sababu kuna wakati atasema kwamba Ngurumo atasema katiba na anasema nini? Katiba na ni nini, vitu viwili tofauti. Katiba na siasa ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Licha kwamba Anania anapouliza kwa nini mnapewa kibali hiki cha kufanya watu wameaga, wengine wamekuwa vipofu, Tunu na Sudi wanaposema hilo, yeye anasema kwamba siasa na katiba ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo inaonekana pale hawafuati ya katiba, pale wanafuata siasa.
Naam. Naam.
Jinsi nilivyosema hapo awali katika kipindi fulani kwamba jambo hili liliweza kutukia katika nchi yetu, lilikuwepo mtu alikuwa anakula kiapo kwa kiongozi, si kwa katiba.
Naam.
Natumai katika karne hii, samahani, katika kipindi hiki cha uongozi liliweza kubadilika na katiba hii mpya.
Naam. Naam.
Yeah.
Ndio, kwa hivyo katika ukurasa wa 58 bado anauliza sasa ni Siti wanazungumza. Kumbuka kwamba Siti pia amefika, hata ingawa alifika baadaye. Anasema kwamba si kuja kunywa pombe mie, niliacha. Alafu Ngurumo anamtania kwamba uliacha mtindi ukabobea katika drama. Kwa hivyo inaonekana Ngurumo sana sana anaendesha sana hii shughuli ya ulevi.
Naam.
Ndio, kisha anamuuliza Tunu ambaye anasema kwamba amekuja kuwasalimia kwamba salamu, nasikia wataka kuwa kigogo wa Sagamoyo. Lakini hamuulizi kwa uzuri, nafikiri anamtania.
Naam.
Anaona ni kana kwamba yeye hawezi kuwa kigogo.
Naam.
Tulivyoona hapo awali kwamba Ngurumo hathamini uongozi wa wanawake.
Naam.
Yuko pia katika zile taasubi za kiume.
Za kiume.
Naam. Ndugu Benson.
Kwa hakika pia inapoonekana hivyo, baadaye Tunu lengo lake kwanza anatetea, anaendeleza ule ukombozi, anatetea bado wanasagamoyo kwamba asemi hatujakuja hapa si kwa ajili tu ya siasa, tumekuja kwamba soko lifunguliwe, watu wapate haki, wapate chakula. So watu wanateseka kwamba, lakini Ngurumo haoni hilo. Ngurumo anasema kwamba sherehe zimepamba watu pale, bado watu wanasherehekea. Hata wanasema kwamba Mapima anasema kwamba ile hela ambazo anapata kutokana na pombe zimeongezeka maradufu, watu wamehamia Mwangweni kando na kushughulika na shughuli za kujenga taifa, kwamba Ngurumo haoni hilo.
Naam. Naam.
Na inaonekana huyu Ngurumo ni kana kwamba hivi leo anunui,
Naam.
Yeah.
nikupea watu wanapewa bure, kwa sababu nipo anaongea hivyo. Mtu ambaye anatoa hela zake mfukoni, natumai kidogo atalipia wazo jambo hilo anapoambiwa soko lifunguliwe, kidogo anaweza kufikiri kwamba aende kazi kidogo, ndipo kidogo aende Mangweni.
Naam. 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 Naam.
Inaonekana huyu anapewa vya bure, anapenda vya bure sana.
Naona maudhui ya ulevi yameshamiri katika onyesho tendo hili.
Kabisa Ngurumo. Kabisa, na inaonekana kwamba ndio yanaendesha sana shughuli za Majoka za kuendeleza uongozi.
Naam. Naam.
Ndio maana katika ukurasa wa 59 tukiendelea na tendo hili la pili, Ngurumo ambaye anaonekana mpaka sasa tumeona kwamba ana mdomo mchafu sana. Si kwamba hapigi mswaki, lakini mdomo mchafu kwa sababu ya yale maneno ambayo anatumia ni mpiaro.
Naam. Naam.
Mtu ambaye ana mdomo mchafu tunasema kwamba ni mpiaro.
Matusi.
Anasema kwamba Ngurumo ukurasa 59, mimi kura yangu simpe mtu mwingine. Kama si Majoka, heri nimpe paka wake, lakini si mwanamke.
Naam.
Anawadhalilisha sana wanawake.
Naam.
Anasema kwamba hata paka, hata hajamlinganisha na paka.
Naam.
Anasema kwamba hata bora paka kuliko mwanamke.
Naam. Kama si Majoka, afadhali paka.
Ndio. Kwa hivyo inaonyesha kwamba uongozi wa wanawake hataki kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Taasubi za kiume zinajitokeza hapa wazi.
Naam. Kwa hivyo kuna nafasi ya wanawake, mwanamke hapa.
Ndio, kuna ukizungumzia maudhui ya nafasi ya mwanamke unaweza kutaja hili kwamba hathaminiwi kabisa, kulingana na maoni ya Ngurumo.
Naam. Naam. Na tuna watu kama hawa jamii. Takwambia kama si fulani sipigi kura.
Wapo wengi.
Naam.
Na leo nilikuwa nasikiza maoni fulani, Mtu alikuwa anasema kwamba kama mmechagua huyu kiongozi ambaye tunamuona ni kiongozi mbaya, akili zake kidogo tunazishuku.
Naam.
Kama yeye ndiye mzuri kwenu, basi nyinyi mliomchagua basi ni wabaya zaidi, ama akili zenu ni za chini zaidi, kwa sababu kama huyu mliyetupa kama kiongozi ndiye mzuri, basi nyinyi ni wabaya zaidi na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo wapo watu kama hao, na unaona kwamba anazungumza kwa sababu ya pombe ambayo anakunywa hapa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utasikia
Hata mwaka ujao utasikia mtu akisema nisipopewa 50 sipigi kura.
hata sasa washaanza kusema kwamba mimi ukinipa 50 zangu ama 100 zikiwa mfukoni, basi niko foleni, nitakupigia kura na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Ndio maana tunakuwa na viongozi ambao hawajali maslahi ya wananchi.
Haya, pia papo tunaona kana kwamba pia kuna maudhui ya uzembe yanaendelezwa.
Ndugu Benson, naam.
Kidogo pale juu Ngurumo anasema msituharibie starehe zetu kwa hotuba zenu za kihistoria.
Naam.
Sikulipenda somo hilo.
Naam.
Tuna naambia wala hukulipenda lolote. Kwamba ni mzembe, inaashiria kwamba ni mzembe pale.
Naam. Hawakupenda historia wala lolote.
Hakupenda historia wala. Sasa naye anamkejeli, Tunu anamwambia hata inaonekana hukupenda lolote. Kwa hivyo pale ni uzembe.
Naam.
Baadhi ya wanafunzi shuleni unapowaambia wafanye bidii katika sasa hivi katika mtihani wao, kwa sababu kigezo cha kufanikiwa maishani sasa hivi katika mtaala huu wa hivi sasa kando na ule wa CBC ni upite mtihani.
Naam. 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 Naam.
Hicho ndicho kigezo ambacho tunacho sasa hivi.
Naam. Na hawa CBC wana bahati, KCPE na KCSE imeondolewa.
Zimeondolewa.
Hawatafanya KCPE wala KCSE.
Na licha ya kwamba pia wao talanta zao pia zitakuwa na usemi hasa wale wa CBC.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa hao ambao wanamalizia mtaala huu kidogo bidii, njia moja hapo, kigezo moja hapo cha kufanikiwa maishani lazima makatasi uonyeshe vijikatasi vyako umefanya vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo inaonekana pale Ngurumo alikuwa mzembe tu hata shuleni.
Naam.
Anaashiria wale watu wazembe katika jamii, wale ambao hawataki kufanya chochote, kazi yao tu ni kupewa, labda kusherekea tu.
Naam.
Na pia watu kama hao unapata hata pia kujikimu kifamilia, kumudu wakati fulani kama wamefanikiwa kwenda katika sehemu hiyo nyingine ya kifamilia, hawezi kuwa na familia kwa sababu licha kwamba ni wazembe kwa njia fulani haswa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Ngurumo pia anaashiria pale watu ambao ni wazembe katika jamii.
Naam. Ndugu Mwangi.
Ndio, katika ukurasa wa 59 bado tunakutana na Tunu. Tunaendelea kusema kwamba kama nilivyosema, mimi sikuja hapa kuomba kura. Inaonekana kwamba ni mpevu sana wa akili.
Naam.
Hataki kuvamia moja kwa moja akasema kwamba anataka kura. Anaendeleza tu harakati, anasema kwamba mimi nimekuja kualika katika mkutano mkubwa utakaofanyika katika maadhimisho ya uhuru.
Naam.
Kisha Ngurumo ambaye anaonekana anaendesha propaganda sana za Majoka anasema kwamba wewe Tunu, kichwa chako kizuri, anamuuliza hivyo ukurasa wa 59. Kichwa chako kizuri Tunu, naona waota ndoto mbaya. Sisi tukose kwenda kwa kigogo wetu kwa dhifa, eti tunahudhuria vitu kama hivyo. Hizo ni propaganda ambazo anaendesha, kwamba hata anasema kwamba Sagamoyo ni pazuri zaidi, ukurasa wa 60.
Naam.
Sasa kuliko wakati ambapo soko lilifungwa.
Naam.
Hiyo ni mbinu ambayo Majoka anatumia, mbinu ya kutumia vibaraka kama Ngurumo ili kuonyesha kwamba yeye anafanya kazi, ilhali kwa hakika tunaona kwamba hafanyi hata kidogo
Na huyu nguruma ananguruma sana.
kabisa. Aji kama jina lake la kimajazi, anaendesha sana hizi propaganda.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Aya, pia pale mbeleni ataendelea kutetea kauli yake, kwa nini hataki kwenda kule kwenye lango la soko.
Ndugu Benson.
Yeye anataka kuhudhuria Kigogo. Atasema kwamba ana vijisababu kwamba yeye afadhali ampiganie mtu ambaye babu zake vizazi vyake walikuwepo msituni wakapigania uongozi huo wakaupata kwa damu, kwamba Tunu yeye hajapigania uongozi huo, amekuja tu na anatarajia atapewa.
Naam. Naam.
Jambo hili pia linatendeka katika bara la Afrika, haswa katika nchi yetu ambapo wakati fulani unasema kama haujakuwepo mojawapo wale zile familia ambazo zina nasaba ambazo zimepigania kupata viti hivi fulani vya kiwango cha juu, hauwezi kupata katika kiwango hicho kitokea katika sehemu yote ile nyingine.
Bara la Afrika. Naam. Naam.
Lazima uwe umetoka katika familia hizo.
Naam.
Kwa hivyo Ngurumo anaendeleza jambo hilo haswa katika sehemu
Naam. Hata kuna kiongozi mmoja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki alisema ukitaka uongozi enda msituni.
hii. Kwa hakika yeye aliupigania kwa njia ya kijeshi.
Naam.
Ndio, kwa hivyo ni kama anataka anawaogofya wengine kwamba uongozi si wao.
Naam. Naam.
Kuna wengine ambao pia wanasiasa wengine ambao husema hivyo, wakasema kwamba nyinyi hamkuzaliwa kuwa viongozi, viongozi ni sisi.
Naam. Naam.
Hizo ni propaganda ambazo hazifai.
Kwamba sisi tulizaliwa kuongozwa.
Ndio kwamba wananchi walizaliwa kuongozwa.
Naam.
Na hizo falsafa zinawaingia sana wananchi pia akilini kwamba kweli alivyosema inaonekana kwamba sisi ni watu wa kuongozwa, wacha tuongozwe, lakini si falsafa ambazo zinafaa.
Naam. Naam. Sisi ni watu wa Naam. Naam. Naam.
Na swala hilo linaathiriwa sana na viongozi kukataa kukubali demokrasia. Bado wana zile system zinawadhibiti. Kwa hivyo hawataki kukubali demokrasia kwamba mtu yote anaweza kuwania kiti chochote kutoka katika sehemu yote, familia yote, na aweze kupata wapiko.
Ndio, na awe kiongozi, na awe kiongozi mzuri sana.
Naam.
Kuna mifano mingi sana ambayo unaweza ukataja, lakini hatutataja kwa sasa hivi kwa sababu wanafunzi ukitaja mfano halisi
Hivyo ndivyo watakavyoandika kwenye KCSE.
ndio, lakini tunajua kwamba viongozi wapo kama hao.
Naam. Naam.
Kurasa wa 60 bado mbinu ambayo inatumiwa hapo, mbinu ya wimbo ama shairi. Pale Mama Pima anapoanzisha wimbo, alafu Ngurumo anajiunga katika ule wimbo ni wimbo wa kuonyesha kwamba wanasherehekea katika ile sehemu ya Mangweni. Na mbinu hii ya wimbo pia imetumiwa mwanzoni, kwa hivyo imetumiwa mara mbili katika onyesho hili. Je, mwalimu, mbinu ya wimbo inaweza kuwa kwamba inaashiria kitu fulani ama umuhimu wa hii mbinu?
Aswa naona aswa mara kwa mara nyimbo huwa zimebeba maudhui, umuhimu fulani, aswa zinaendeleza wazo fulani la muhusika fulani.
Naam. Naam.
Tunapoona hapa kwamba Mama Pima anapoimba wimbo huu anaendeleza wazo lake la kwamba biashara yake imenoga zaidi, na hataki iathiriwe na yote yule, kwamba hawataki ya umbea wao, yeye wanataka starehe tu na azidi kupata wateja wengi sana.
Naam. Naam.
Hataki pale maneno mengi, siasa za propaganda zinamfanya mpaka anapanda mori wakati fulani, mpaka inafikia kiwango anataka kuwafukuza Sudi, Tunu na Sita, naambia waondoke, wamwache aendelee na biashara yake azidi kufaidika zaidi.
Naam. Naam.
Natumai umuhimu wake ni huo, inaendeleza ile kasumba zake za Mama Pima.
Naam. Katika kuishiliza ndugu Richard na ndugu Benson, kauli za mwisho mwisho katika kuhitimisha tendo hili.
Labda tunaweza kusema kwamba hili ni tendo linaloonyesha kwamba harakati za ukombozi zinaendelea. Ile hali ya kutovunjika moyo kwa Tunu inaonyesha kwamba bado yuko thabiti, anataka kuendelea na harakati za ukombozi.
Naam.
Na ndio maana akaungana na Sudi alipotoka nyumbani kwao katika tendo la kwanza.
Naam. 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 Naam.
Kisha wakaenda kuendesha shughuli zao za harakati hata Mangweni.
Naam.
Na kumbuka kwamba aliambiwa kwamba mtu hawezi kujipeleka mahali ambapo ataumia hapo awali, lakini wanajipeleka kuonyesha kwamba hawafi moyo, wako na msimamo thabiti kwamba lazima waendeshe uongozi na ukombozi lazima hatimaye utakuja.
Naam. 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 Naam.
Kumbuka ni Sudi na Tunu, maneno pia majina ambayo pia ni ya kimajazi
Naam. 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 Ndugu Benson, kwa sekunde 5, kauli ya mwisho.
Tunapomalizia hapa tunaona mabadiliko.
Naam.
Mwanga unaanza kuonekana, mwanga huu ambao ulionekana kwenye jalada umeanza kuonekana, umeanza kupenyeza kidogo, tunaona mabadiliko, na licha ya kwamba kuna changamoto mbili tatu wanaharakati wanapitia, bado hawakufi moyo. Alafu kwa faida ya mwanafunzi, hizi nyimbo ni nzuri hazinakili, kwa sababu kuna wakati fulani huwa ninaona katika mtihani wanataini, eleza umuhimu wa hizi nyimbo kuanzia mwanzoni. Sasa anastahili anakili hizi nyimbo zote kuanzia mwanzoni mwa kitabu kufikia tamati.
Naam. Naam. Nashukuru sana walimu ndugu Benson Masanga, Queen of Apostles hapa Nairobi, na ndugu Richard Omwange karibu na Ikulu State House Girls. Asanteni sana kwa kuja, anavyosema Mrisho Mpoto. Nawatakia kila laheri katika maandalizi yenu ya watahiniwa.
kabisa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Na mtazamaji, maji ya bahari yakija hupwa, na ilivyo desturi, gunia la chumvi hurishai chumvi na ikirishai huisha. Vivyo hivyo anaerina asali, asali huja kuisha. Tumefika kwenye tamati ya kipindi cha leo, yani Kiziba Mkonga, ambapo tumekuwa tukichambua tamthilia ya Kigogo Papo Majazi na majaliwa yake Mterehemezi. Tutawanda hewani tena Jumapili ijayo na kutakia heri isiyokuwa na shari, uwe na usiku mwanana. Mnaposherehekea siku hii ya wapendanao, yani Valentino, mkumbuke kwamba kuna majukumu ya kesho na usoni. Nasalia kuwa kaka Okello Kevin.